Asanteni sana Wakenya, kwa majina mimi ni Kibiriti na as you can see nimefurahia hata jinsi natoa mafurumba yenyewe naonyesha. Nataka kwanza nikisema hivi, opposition, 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 opposition sasa sasa washaanza kulia. Eh? Tulisema mtapangwa na bado. Tulisema mtapangwa na bado. Nataka kuambia bwana rais, Rais, endelea kuweka steel door. Vile umefunga steel door hivyo hivyo, funga kabisa. Funga kabisa. Wakenya, mimi nataka kuwapatia ka mshene kidogo. Nataka kwanza kuambia hivi. Sasa hii Riggy G amechokesha Ruto na simu. Asubuhi simu, lunch simu, jioni simu. Anasema amechoka kukaa kwa ile jana baridi. Sasa mkitaka kujua hii mambo sasa inaanza kupangwa, ungojeni. September guys, Rais William Samoei Ruto anafaa kuwa na tour kule Amerika. Na Rigathi Gachagua pia anasema anafaa kuwa na tour kule Amerika. Tulisema hiyo position tutapanga na tuvuruge na tuvunjevunje into pieces. Mkadhani ni mchezo. Rais William Samoei Ruto September anaenda kuwa na tour kubwa sana kule Amerika. Riggy G pia the same. Ali acknowledge, mnasemanga Moses Kuria ni wazimu nini? Moses Kuria alisema hizi vitu kama mchezo, mkadhani ni mchezo. Riggy G pia anafaa kuwa na trip the same same month. Wanaenda kupatana na William Samoei Ruto. Wanaenda kupatana na William Samoei Ruto. Na bado mnadhani sisi tunacheza? Wananchi, mimi nawaambia hakuna serikali ya mtu maskini kama serikali ya William Samoei Ruto. Unajua baba ya Ruto hajulikani. Baba ya Ruto hatujui ni nani. Huyu mtu ametoka from unknown to kuwa president. Hiyo ni very biggest achievement since independent. Mimi sijaona rais mwenye anatoa hotuba kutoka kwa kichwa. Tulijaribu Kenyatta, Kenyatta hata kutoa hotuba ilikuwa shida. Tukajaribu Moi, Moi kutoa hotuba ilikuwa shida. Tukajaribu huyu Kibaki, Kibaki kazi yake ilikuwa kutusiana mafi ya kuku. Tukajaribu Kenyatta, Kenyatta alikuwa anaandikiwa hotuba. Lakini William Samoei Ruto since apate urais, ukiangalia sherehe zote hajaitoa hotuba akisoma. Hajaitoa hotuba akisoma. Sasa saa hii nawaambia watu opposition, mujipange. Sisi Rigathi Gachagua tunaenda kumpatia payslip akuje ng'ambo hii. Mkitaka kujua siasa ni interest. Wakenya siasa ni interest. Mtu asiwadanganye oh, atawafanyia oh, atawafanyia oh, atawafanyia. Hiyo ni uongo. Wale ambao walidonetia Sifuna pesa, ambieni Sifuna arudishie pesa yenyu. Ambieni Sifuna arudishe pesa yenyu. Hakuna vile unaweza nyang'anya mwananchi wa chini na huku kwa payslip. Huku kwa payslip unanyang'anya mwananchi wa chini. Na sisi wananchi sisi ndio tunakuanga shida sana. Sisi ndio tunakuanga shida kubwa sana. Hapa Kenya unapata wewe ni zero return. Tunanyang'anya mtu kama Sifuna ambaye alikuwa anatembea na gari ya ODM, una complain. Tunanyang'anya mtu mwenye amewekwa na mumama, muna complain. Tukisema Sifuna tu ushuru, we mean it. Sifuna kona pesa. Hii mambo ya kujifanya tieni maskini, awache chocha na stories za jaba. Opposition, nyinyi tuliwaona kitambo, hamjajipanga. Na hii mambo tunamaliza by asubuhi saa 12. Ruto atakuwa amesharudi hapo. Kwa sababu tusidanganyane. Mimi na support William Samoei Ruto kwa sababu ya nini? Mtasema wao napiga propaganda. Sisi independent. William Samoei Ruto ndio ametengeneza the most expensive stadium in this nation. Wale ambao sasa hivi wanaweka katika magazeti ya Standard, sijui nini, wakipiga nayo Ruto, huyu mtu babake amekaa kwa serikali for more than 24 years. Amekuwa akikula hapa Weetabix, huyu Moi amekuwa akikula Weetabix hapa. Wakati babake alikuwa anaua wa Kenya, mbona hakusema? Wakati babake alikuwa anaiba Kenya, mbona hakusema? Kuna mwingine babake amekaa kwa serikali for more than 15 years. Sasa hiyo anatembea tembea mahali akitaka kutuambia sasa vile anaweza panga Kenya. Mimi nataka kuambia ndugu yangu Uhuru, Uhuru wewe uliserve zako 10, ondokea hii siasa. Wewe sasa ni mstaafu, unafaa kuwa huko ukifugafuga ng'ombe, ukipatiana maziwa na ukifugafuga kuku huko. Hii mambo ya kuingia kwa siasa, unataka kudictate siasa yetu, sisi hatutakubali.
Sisi hatutakubali. Ati anaenda kusema ati unajua mimi sitaki kuitwa sponsor. Bwana, wewe ni sponsor na una sponsor Sifuna na pesa ya wizi. Eurobond yetu ulibeba ukanyakuka nyakua nyakua. Saa hii mumeweka kijana wa mwenyewe ambaye anafanya kazi. Wewe term yako ya kwanza hakuna kitu ambayo ulifanya. Au vijana ambao saa hii unasema ati oh, Wakenya wakiamua wameamua. Wakenya sisi tumeamua na tunasema haturudi nyuma. Serikali ni mtu maskini. Hii serikali ya William Samoei Ruto hii ndio ya mtu maskini. The first government to employ almost 200,000 and above people in the nation. Ukienda hapa kwa mambo ya affordable houses, ni sisi wananchi ambao tulikuwa tumedhulumiwa, tulikuwa tumewachwa, ndio saa hii at least tutolewe ghetto slums tuingie katika hizo manyumba. Alafu mnakuja kupiga huku kijana vile anafanya kazi. Mimi nataka kusema hivi, watu wa opposition, tafuteni agenda strict, wacheni kutembea kila mahali mkitajataja jina ya Ruto. Ukiamka asubuhi Ruto, ukishindwa kupeana mimba kwa bibi yako Ruto, ukishindwa kuleta chakula kwa nyumba Ruto. Sifuna imefika mahali badala kule yule shosho polepole anatusumbua na jina ya Ruto. Bwana Sifuna, mi haina haja nikudanganye ndugu yangu, hatuwezi kupatia urais, hatuwezi kukupatia rais katika nchi hii. There is no way mtu ambaye amewekwa na mumama, na nikidanganya hapa Kenya, Wakenya wataniambia Sifuna amewekwa na mumama, ndio maana hawezi tembea na bibi yake. Hatuwezi weka mtu mwenye amewekwa na mumama akuwa na lecture mtu mwenye hata ukiangalia marriage status ya rais wa nchi hii ni safi. Hata yeye ndio anakuja kutuambia ati mimi kama kibiriti nisimame nikiita bibi ya Sifuna yule shosho. Hakuna tofauti ya Sifuna na Patelo, ni the same. Sisi hapa Kenya tunataka kuweka wale ambao pia wako na morals. Na nataka kuambia Wakenya, uchaguzi at this time tunaangalia morals, tunaangalia kazi, tunaangalia nini examination nini marking, tunaanzia kwa hizo vitu moral na nini, moral na nini. Na hiyo opposition ndio imebeba wale watu wenye hakuna. This is the first opposition imebeba wakora, watapeli, wash wash wote. Nikianza na nikidanganya, naanza na James Orengo. James Orengo tuko na historia yake ambayo inasema vizuri sana. Amekuwa MP wa Ugenya, all the CDF za Ugenya. Hakuna kazi ambayo James Orengo aliweza kufanyia watu wa Ugenya. Sasa ni governor wa Siaya, hata roundabout inakaa sahani na anazunguka akisema oh, Ruto hafanyi kazi, oh, Ruto hafanyi kazi. Yeye mwenyewe hata kurun kaunti yake imemshinda, just a county. Alafu anajiita Ruto hafanyi kazi. Wacheni kujificha na jina ya William Samoei Ruto. Na hii ndio serikali ya mtu maskini. Wewe ukiwa maskini na bado unapigania hii serikali ya ati unasema ati unafuata mtu kama Kenyatta tatakunini. Kenyatta naangalia investment zake. Na sisi tunasema William Samoei Ruto, nyang'anya. Kwanza ukiona mahali yoyote ya mtu wa Mkenya ambaye inaweza saidia mtu maskini, tunataka kunyang'anye serikali yako ya pili. William Samoei Ruto, nyang'anya. Nyang'anya Kenyatta mali zake. Upatie Wakenya. Juu hizo si mali zake, ni mali za Wakenya. Watu wache kupimana hapa Kenya. Lazima tuambiane ukweli. Lazima tuambiane ukweli. Na si mimi nataka kusema hivi, Rigathi Gachagua, karibu sana. Wacha kukaa mahali kuna njaa. Mahali unaambiwa utoe donation. Kujia pake tusukume hii serikali mzuri sana. Rigathi Gachagua, tumekukaribisha pale US. Najua mtapatana na rais, mtakunywa chai kamunyweso kidogo kidogo. Juu rais wangu naye najua kunywangi, lakini wewe najua unakunywa. Juu ile tumbo yako imefura kwa sababu ya bia. Mtapatana pale tukufanyie transaction yako, na ukikuja hapa Kenya, hii usikie vizuri sana Rigathi Gachagua, ukikuja tu hapa Kenya hivi, hiyo mambo ya one term ishe pale airport. Airport pale juu tutakuwa tumemalizana na wewe US. Sasa wale opposition ambao wanaongojea Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua na watu wa mlima wamerudi ndani ya serikali. Watu wa mlima na wachana na wale walevi wa Sifuna. Unajua Sifuna anasema ati atajiri watu na anajiri mtu, ni magunzi tu ndo anadeploy kila mahali. Mimi nataka kusema hivi. Rigathi Gachagua, karibu karibu kwenye serikali, tupange kazi. Wacha kuwekwa kwenye baridi kupiga piga kelele. Na mimi nataka kukaribisha also Kalonzo.
Kalonzo ndugu yangu, kukaa kwa hii giza, hii ndio serikali ya kwanza hata kukutengenezea lami kwako. Hii serikali ya William Samoei Ruto. Tumeona Kalonzo amewekwa kwa giza kwa siku mrefu sana. Sasa hivi tunamwekea lami hadi mahali anapark gari. Alafu bado wanasema oh, Ruto afanyi, oh, Ruto one term, oh. Hakuna rais wa nchi hii mwenye amefanya kazi wa Kenya kushinda huyu. Kijana wa Sugoi, kijana mchapakazi, kijana shupavu, kijana mdogo, kijana alele, mtoto wa mama. Watu waheshimu rais. Namaliza nikisema hivi, watu waheshimu rais. Ukijaribu kupingana na rais, kuja na ajenda. Kama huna ajenda, funga mdomo. Lazima tusukume serikali. Naona rais, fertilizer yako ilifanya kazi. Guardian Angel anakushukuru, aliweza kuvuna kitunguu milioni 19 million point, 19.25 million worth pesa. Anashukuru rais, bei ya fertilizer inaweza kushuka na sasa hivi ukulima inafanyika vizuri. Tunamaliza tukisema hivi, mambo ni two term. Hakuna rais wa nchi hii ashaenda one term. Hakuna rais wa nchi hii ashaenda one term. Na baada ya Ruto ni mtu wa Soprano. Baada ya mtu wa Soprano tunajua Oburu atakuwa almost 120. Oburu. Hii serikali tumepanga vizuri sana. Ruto akitoka baada ya miaka zake hii 10 anawachia mtu wa Soprano. Mtu wa Soprano akitoka, Oburu atakuwa kijana, atapewa yeye pia serikali. Oburu bado ni Gen Z na Oburu bado anaweza. Oburu is a man mwenye bado ako na future, bright future. Oburu, jishikilie tu hapo kwa mguu ya William Samoei Ruto. Wewe bado ni mchanga, wewe bado ni Gen Z. Ongoja Ruto apige yake, Kindiki apige yake, ndio sasa wewe ukuje utengeneze Kenya kabisa. Hii Kenya lazima ifike Singapore. Lazima. Wale maadui ambao wanapinga hii Kenya haiwezi fika Singapore. Hii Kenya lazima ifike Singapore. Na wale ambao wanasema hii Kenya haiwezi fika Singapore ni lazy. Ni lazy. Mimi namaliza nikisema Wakenya, tukienda katika kura, tusiende na euphoria. Tusiende na hii muziwe narrative ati mtu ni maskini. Mtu ni maskini na ako na bibi. Amewekwa hapa Kileleshwa. Wewe Sifuna, kwanza rudishia Wakenya pesa yake. Naomba PS Raymond Omolo, toa order huu mtu arudishe pesa ambayo alichukua kwa wananchi. Asante sana.